Saa 12 kasorobo ama 12 kamili. 1 hour itosha.
Nafikiri wana yatosha.
1 hour inatosha. 12 kasorobo
Ni saa ngapi bwana?
Kasorobo sasa. Bado kama dakika moja.
Naona tufanye mpaka kamili.
12 kamili.
12 kamili. Yaani tutaona ile hali yenyewe iko vipi.
Inshallah.
Lakini unajua kuna watoto wanakuja mapema hapa. Unaleta mama magharibi tena. Watoto kwenda. Kifika siku 12 dakika 20 ndio kwa swali.
Kuswali
Sasa ikifika 12 dakika 5 unatolewa pale unakuja kwa wasichana kuswali.
Wewe una kalamu?
Sio kama jana kwa unganisha. Tuwe siku apelekwe na wao ndio. Sasa tuweke kasorobo ndio.
Sasa kifunguo nichukue kalamu zote nimesahau, nikasema nitaandika.
Jaribuni kuna ikiwezekana kamili, lakini sizidi hapo.
Kifunguo nadhani gani?
Okay.
Sawa. Sheikh, tunaweza tukaanza nakuja dakika moja, chukua kalamu.
Umesema tumalize saa ngapi?
12 kasorobo if possible. Utaona yeye sioni kama hii mada ni ndefu.
saa 12 na robo ama kasorobo, 12
Kasorobo.
Au kamili.
kasorobo.
Kasorobo au kamili. Sasa tukiona pengine tunaweza kuongeza dakika.
Tuandikeni kamili
Tugeisema kamili.
Fanyeni kamili.
Sio kamili, sio?
saa 12 kamili.
Unajua kuna wasichana huja wakitoka madarasa wanapanda. Sasa nataka isiwe kama jana. Ikifika na dakika 5 10 wao ndio wanatolewa kule madarasa.
Kamili sawa, kwa sababu kuna robo saa nzima kwa mbele ya swala.
Kwa hivyo kamili, sio?
Kamili.
Wekeni kamili. 12 kamili.
Sasa ili iweze kugawika vizuri na ikose kuwa na hitilafu ni kugawa muda. Tugawe muda, ni dakika ngapi mtu mmoja aongee, mtu wa pili aongee. Kama kutoka hapo ni maswali, tujue mtu anauliza swali kwa dakika ngapi, anajibiwa kwa dakika ngapi. Tusikoroge koroge hivi masaa iende bila kupata chochote.
Lakini ndugu mtu kumshana jina mimi natoka hapo.
Mimi naitwa Ndasha.
Dasha wako. Hapa nafikiri hoja tumeipanga. Hatujaanza kitu kuzungumza tukiwa ndio kwenye kanisa.
Ah.
Hoja tulipanga ni kwanza, sote tunajua kuwa Mungu ana one way, njia moja. Ni sisi wenyewe wanadamu tu kusema huyu ni Muislamu, huyu ni Kristo, huyu ni nini. Sasa ndugu yetu aliingia katika dini ambayo kwamba hiyo ni mojawapo katika hali za watu kutafuta njia ya Mungu. Unafahamu? Sasa yeye ameingia huku kisha akatoka. Sijui kama ulikuwa huku kwanza. Ulikuwa huku kisha ukatoka, si ndio?
Alizaliwa.
Ama ulikuwa huku kisha ukatoka?
Amezaliwa hapa kwa wazazi wake wote ni Waislamu.
Amezaliwa humo ndani. Okay. Sasa yeye akaona hali fulani kisha yeye ndo akaona huku nimeona kuzuri. Sasa isiwe sote tutakuwa tunacheza mchezo kama yeye, unafahamu? Sote tutue tukiwa na msimamo wa dini hii ndio hii ndio hii. Ndio mada kubwa hapa. Kama tunavyosema ni kuwa hakuna kisha baadaye
Kwa hiyo kwa ufupi,
Sisi tuko na ajenda, wewe mimi kwangu mimi, na ningefanikiwa ningetaka pia wewe ujiunge nasi.
Uwe Mkristo.
Hiyo ndio mission yangu hapa.
kwa hiyo kwa ufupi tunatafuta ile dini ya
Okay.
Hata nyinyi
haki.
Ya haki, tunatafuta dini ya haki.
nyote vile mko hapo, ninaomba Mungu akinijalia
Eh.
Okay.
niweze kuwapa ushahidi, muelewe, mseme na kweli hapa ndio ukweli huko, tujiunge pamoja.
Okay. Yes.
Na nyinyi pia mnahitajika pia kuniconvince ama kunitolea mashaka nilionayo pamoja nasi hapa. Tujiunge tu pamoja.
Sasa wajua topic hiyo unasema wewe, nyinyi muamini Bible na sisi tuamini Qur'an. Sasa sisi tunatoa hoja ya Qur'ani na nyinyi mnatoa hoja ya Bible. Sasa hatuwezi kushikana. Iliyobaki sasa kama alivyosema leo jana ni kuwa Mungu ndio mwenye kuongoza. Lakini tukisema je, tuko sawa?
Anatuongoza hata hapa.
Je, mwonaje hivi hivi? Sasa tutakuwa kama tunafanya kama kibiashara.
Nafikiri hii kikao Mungu anatuongoza ama hii si kikao cha kisiasa.
Mungu atuongoze, Mungu atuongoze. Kitakatifu kikao kitakatifu.
Hii ni kikao kitakatifu, ni kikao tunazungumza mambo ya Mungu.
Kitakatifu ndio mambo ya Mungu ndio.
Kwa hivyo tusije tukawa na ushabiki.
Okay.
Tusiwe
Yaani mzee, maana yake wale unawazungumza tunanakili, tunaenda kuyatafanyia utafiti zaidi.
na usitake pengine tugeuke saa hii. Endelea kukasa mwendo, kutujulisha. Inawezekana tukageuka mwezi mmoja ujao. Kwa hivyo wewe fanya yako na achia Mungu yake.
Achia Mwenyezi Mungu.
Na sisi pia tutafanya yetu, tuachie Mungu yake.
Haya, Bwana Omari nafikiri msikia hiyo. Inaonekana hii ni sawa.
Nimeongea utawa nasikia mimi.
Lakini mada kubwa tunafungua kikao ni kuwa ni ndugu yetu
Kwa hivyo leo ni dini ya haki.
Ni ipi dini ya haki?
Ni ipi dini ya haki?
ni dini ya haki.
Sasa tuweke muda tu, sisi dakika ngapi, ama kama ni wao wataanza wao dakika ngapi, sisi dakika ngapi. Ingawa kuna maswali ambao mwenzetu alitupatia jana, ningependa kwanza tu yashughulikiwe, sawa, yajibiwe, alafu baada ya kujibiwa pengine Abdul Wahab anaweza kujibu au maswali, alafu awape wao nafasi ya kwanza kueleza dini ya haki ni ipi.
Alafu na sisi ndio upande wetu pia tutumie haki.
Sasa ni 47 48.
Sasa baada ya hapo ndio tuje maswali na
Sasa tupenie dakika 10 10 kuhusu hoja, dakika 10 kujibu dakika 10.
Nafikiri ya kwamba kuna venye jana tulikubaliana ya kwamba leo ni mulitaka nitoe sababu kwa nini nimeacha Uislamu, sivyo? Maana hiyo ndio kitu yenye tunaangalia katika hii kuacha Uislamu. Kuna sababu nyingi ambazo zinanifanya mimi nisirudi katika Uislamu. Sasa katika hizo sababu ndio tutazungumzia pia yamo, je, hapa katika dini ya Kristo ambayo niko hapo, hii ndio njia sahihi ama kuna ingine? Sasa hiyo tutazungumzia hapo. Kwa hiyo tutapanua hapo mambo mengi, tena tusichanganye kikao kama jana.
Sasa kasoro 10, huyo aendelee dakika 10, tujibu kwa dakika 10. Itakuwa na dakika 10, itakuwa kuna moja dakika 10. Dakika 10 nyingine na dakika 10 nyingine wajenge
Dakika 10 zitamtosha kuelezea.
Dakika 15 inaweza kuwa sawa,
hoja. Alafu 10 nyingine
15.
Mimi naona mnaweza mkampa, unajua yeye ndio mwenye mada katika ule upande vile mlikuwa mmeitisha eh.
15 15. Tumpe muda mwingi zaidi.
Sasa baada akishatoa lile mada yake, sasa nyinyi mtarudi muone mna maswali mangapi kumuuliza kutokana na yale amezungumza. Sasa kisha kwa ile litajitokeza ndio mtuambie yeye atahitaji muda gani kujibu yale maswali. Huenda labda kuna maswali matano au 10, hatujui ni mangapi atajitokeza kutokana na yale atafundisha. Itakuwa sawa?
Kwanza ndio hiyo nzuri.
Hiyo ni nzuri eh?
Kwa hiyo dakika 15 15 kwanza ama
Sasa kasoro 10.
Kwanza muda yule atapewa muda ule wa kutosha wa kuweza
Yaani kwa ufupi shekhe, haikuji kama mada bali yani huyu anatoa sababu za yeye kuacha Uislamu vile shekhe alikuwa ametaka.
Uislamu.
Kama ni baada ya hapo sasa nyinyi mtaona mna maswali mangapi ya kumuuliza.
tusiweke muda, sio?
Nyinyi yenu
Tusiweke.
Muda ndio twauliza, apewe muda dakika ngapi
Yeye tusimweke muda huo.
15 hivi kwanza.
kuzungumza? 15. Sawa,
15 kwanza.
Ama unataka 20?
kuanzia 15 20 hapo.
15.
20, apewe 20.
Sasa tufanye hivi, mimi ningeomba maoni yangu tufanye hivi, kwa sababu yeye kule kujielezea kuhusu sababu
Apewe 20.
Maana hii ndio mada kubwa ya.
kuingia kule ndio kutuelezea sisi kuwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani. Yeye aliona haki ndio akafanya nini?
Akatoka.
Sasa atatuelezea jinsi alivyotoka akaingia akaona akafunuliwa ndio akakaa, si ndio?
Ni hivyo.
Akimaliza hizo dakika 15, sisi nasi tutaelezea kwamba dini yetu iko hivi na hivi, dakika 15 15.
15. Oh.
Tumebaki sisi hapa na wewe ukatoka huko kinyume, kwa sababu sisi tumebaki hivi na hivi na hivi, kuna hiki kuna hiki, ndio kinatufanya sisi tufanye nini, tubaki.
Tubaki. Oh.
Alafu tukimaliza hiyo dakika 15 15, tutapeana sasa dakika za maswali.
Maswali.
Huku umepata swali, huku umepata swali.
Kasoro 10 sasa na dakika 5.
Oh.
Tunangoja dakika 5 tutakuwa mtafika na kasoro 10.
Alafu ningependa kwa upande wa maswali tuone kama kutakuwa na maswali matatu upande huu kwa sababu tunachunga muda na matatu upande huu. Alafu swali moja linajibiwa kama dakika 5 ili lisikule muda mrefu. Itakuwa ni sawa?
Lakini mimi nakupa na maswali ni vitabu vizungumze. Tutakuwa maswali yote hapa.
Yaani hiyo vitabu vinazungumza tu ndani ya muda.
Kwa sababu tunaelimishana.
Yaani lisipite dakika 5 kujibu swali moja.
Si ni venye muda inaenda, ni vitabu ndio tunatumia, si maneno.
Okay, unajua tukizungumza sana. Okay, anza.
Sawa.
Endelea.
Sasa tungependa na wewe ndio unatunza muda mwenye kuangalia muda.
Ndio na control muda.
Tumesemaje?
Eh.
Jana aliuliza maswali, kwanza maswali yake yajibiwe.
Au tumjibu mwanzo alafu ndio
Sawa?
Wajua
Huyu akimaliza kujibu,
ama
Oh, maswali ya jana yapo eh?
sasa yule achukue muda wake azungumze hizo 15. Akizungumza 15 tuje huku 15.
Tujibu maswali basi. Kuna maswali hapo.
Manake maswali ya jana hayajajibiwa bado, sio?
Si ndio hukuridhika ya jana, si ndio?
mimi naona hayo maswali yawe na kipindi yake kwa jumla kabisa tukianza.
Hiyo ni vizuri hiyo maswali tungeliileta
Dakika 10.
Baada ya hili somo.
Yajibiwa baadaye. Sawa, pia ni
Si alikuwa ya jana lakini haya.
Ndani ya maelezo yake pia atakuwa na maswali ya kuuliza.
juu tena hiyo swali. Unajua hizo swali tena mkinijibu maybe nisiridhike tena niingie turudi kwa hiyo mada ya jana, lakini tuingie kwa hii, ikifika kipindi ya maswali zichanganywe hapo, hiyo itakuwa ni kheri zaidi.
Changanya. Sawa.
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 Kwa hiyo tungependa tuanze, sio? Waislamu mmefungua kwa dua tayari eh? Kikao shekhe wangu. Ulikuwa ushafungua?
Al-Fatiha. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana hapa tena leo baada ya kuwa hapa jana kwenye kikao cha kuelimishana kuhusu dini, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie Afikiana kwa yale ambayo ni ya haki na Mwenyezi Mungu atukinge na yale ambayo ni ya makosa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kufaulu hapa kulingana na mapenzi ya Mungu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Alhamdulillah.
Nafikiria huyo ndo angekuwa timekeeper au
Haya, kuwa pesi.
Watoka
Haya, endelea taratibu.
ungewekewa timekeeper. Sasa wewe basi uko kwa timu katika wenye na mwenzetu. Haya, mwenyekiti ndiye atakuwa timekeeper.
utaangalia time, lakini ni muhimu kuangalia time.
Ndio hivyo hapo.
Ikifika unamwambia mtu kama time.
Haya, bismillah, mwenzetu aanze, sio
Na.
aanze.
Okay. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi rabbi yusu'a fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Yesua ibnullah wa Paulus rasulihi, amma ba'd. Kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mungu ambaye ametupea pumzi ya uhai katika siku ya leo, maana si wengi ambao walikuwa jana ndio wako leo, lakini kama sisi tuko hai si jambo la kawaida, bali ni Mungu ndiye ametaka. Pia nashukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, na sisi tumeunganishwa katika pendo kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Ama baada ya hayo, kwa majina mimi ni Ahmed Hassan. Hiyo ndiyo jina kamili niliyopewa na wazazi wangu nilipozaliwa. Mzazi akanipea jina ya Ahmed na ya Hassan ni yake yeye baba. Kwa hiyo mimi ni Ahmed Hassan, na nilipojiunga katika dini ya Yesu Kristo ama dini ya Wakristo nikaitwa jina ya Paulo. Na ndio maana mara nyingi najiita Paul Ahmed Hassan ama Paulo Hassan. Ieleweke kwanza, mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu kwa baba na mama, na baba yangu aligharamika kwa kunisomesha dini, na nikasoma dini kiasi kikubwa, nikamaliza ibtidaia, nikamaliza mutawasita, nikamaliza sanawi hadi nikaenda jamia. Nimesomea Khartoum, kuna madrasa fulani iko katikati ya Sudan, njia ya kuenda Misri, inaitwa Ummul Qura. Nimesomea hapo katika Kulliyatul Hadith na nikatimu, nikapata shahada. Lakini baada ya kupata shahada nilifikiria ya kwamba dini peke yake ya haki ni Uislamu kulingana na vyenye nilifundishwa. Lakini maana Mungu alinijalia kuwa na ufahamu na kuwa na akili, na kazi ya akili ni mtu kufafanua, kujua, je, hili ni nzuri ama hili ni mbaya. Madrasa nilifundishwa Ukristo kinyume na jinsi Wakristo wako. Jambo la kwanza ambalo lilinivutia mimi kuwa Mkristo, si kuwa Mkristo kwa sababu nilihisi njaa nikajua ya kwamba kanisani kuna chakula. Aa. Si kuwa Mkristo kwa sababu niliahidiwa ya kwamba ukiwa Mkristo tutakupea msichana. Aa. Si kuwa Mkristo kwa sababu waliniambia kwamba ukiwa Mkristo tutakupea pesa. Hapana. Lakini mimi ni Mkristo kwa hoja na niko tayari kutoka katika Ukristo kwa hoja. Kwa hiyo hoja, mtu yoyote ambaye anaweza vunja hoja ambazo niko nazo ama sababu zilizonifanya nitoke kwa Uislamu, mimi sina shaka ya kuacha Wakristo na kuwa Muislamu, lakini siko tayari kuwa Muislamu kwa maneno yasiyokuwa na ushahidi. Na ndiyo maana siku ya leo wakaniuliza, ama nyinyi Waislamu mkaniuliza, kwa nini uliacha Uislamu? Nina sababu nyingi zilizonifanya niache Uislamu, na katika hizo sababu nina maswali mengi ambayo sijawahi pata jibu, na laiti ingelikuwa nimepata jibu hadi saizi ningekuwa Muislamu, lakini kwa ajili sijawahi pata jibu, Ndio maana naona ya kwamba bado mimi ni Mkristo na ninaendelea kuhubiri Kristo na ninataka Waislamu wengi wajiunge na Kristo kwa ajili ya yale niliyoiona katika Wakristo. Na ndio maana ninashawishi wengine wakuje upande wangu. Kwa nini nisiwahubiri wao Waislamu? Maana nitatoa sababu hapa kwa nini nisiwahubiri wao Waislamu, kwa nini ninawahubiri wao Wakristo. Jambo la kwanza, nitaanza na kitabu cha Qur'ani, na nitaanza na Qur'ani 5:82 ili niingie katika sababu zangu zilizonifanya mimi niwe Mkristo. 5:82 kitabu cha Qur'ani.
Qur'ani Sura Maida 5:82 inasema hivi, tutasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hakika utawakuta wale maadui zaidi kuliko kwa watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Hakika. Ndiyo. Hakika utawakuta walio maadui kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mishirikina wasiokuwa na kitabu,
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu
na utawaona walio karibu na urafiki na kwa Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Jambo la kwanza, Qur'ani inasema kuwa Muislamu na Mkristo ni marafiki. Na ndiyo maana katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa Wakristo. Kama vile tukiangalia Waraka ibn Nawfal, huyu alikuwa ni kazini ya Khadija na alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu. Tukiangalia kama mfalme ambaye alikuwa Najashi Ethiopia, huyu alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu. Tukiangalia kama Baghira, huyu alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu. Na hakuna ushahidi yoyote ya kwamba hawa walisilimu na wakawa Waislamu. Na sasa nikiangalia ni hiyo urafiki ndiyo ilifanya wawe karibu na Waislamu, na ndiyo maana katika hijra ya kwanza Mtume alihusia maswahaba akawaambia, kimbilieni Ethiopia, maana huko kuna mfalme anayependa amani. Kwa mujibu ya hiyo kisa, Wakristo si wapenda vita, Wakristo ni watu wa amani, na hata Muhammad aliwashuhudia kwamba hawa ni wapenda amani. Sasa katika hili jambo ninavyoangalia Waislamu wa leo na jinsi Qur'ani inazungumzia na taswira yao kuhusu Wakristo ni tofauti na Qur'ani. Maana Waislamu wanasema hao ni makafiri, lakini katika uhai wa Muhammadi hakuna mahali alipoita Wakristo makafiri, hakuna. Hakuna mahali ambako Muhammad aliita Wakristo makafiri. Maana ukisoma neno kafiri ni neno la Kiarabu, maana yake mpingaji, na ili upinge lazima kuwe kauli iliyotangulia. Sasa kauli itakayokuja nyuma ndiyo inaweza pinga kauli iliyotangulia. Huyu anayepinga ndiye anaitwa kafiri, lakini hakuna kitu ambacho Wakristo wanapinga ili wawe makafiri. Nitaangalia swala la kwanza, Waislamu wote duniani, maana lakini kuna baadhi ya madhehebu katika Waislamu ambao wanaamini ya kwamba Yesu alikufa, lakini kuna ingine madhehebu katika Uislamu wanasema Yesu hakufa wala mpango ya kumuua haikuwa. Lakini kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna andiko inayosema Yesu hakufa. Hakuna andiko inayosema Yesu hakufa, lakini kunayo andiko inayosema hawatamuua, hamukumuua. Si sababu ya kwamba kwa sababu nyinyi hamukumuua inamaanisha hakufa. Labda unisaidie katika Qur'ani 4:157. Tuangalie kwanza hii andiko, tuangalie. Na hii ndiyo sababu kubwa iliyonifanya mimi nitoke kwa Uislamu. Sababu ya kwanza, nilipogundua ya kuwa Yesu alikufa na kufufuka, sikuwa na sababu ya kubaki nikiwa Muislamu. Qur'ani 4:157.
Wa kaulihim inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao
Ndiyo. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Tulia. Qur'ani inasema wa qaulihim anna qatalna masihu Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Na kwa ajili ya kusema kwao Hii ni kisa ambao Mayahudi walikuja kwa Muhammad wakamwambia tutakuua kama jinsi tulivyomuua Yesu. Muhammad akawaambia nyinyi hamkumuua. Maana ni ukweli katika Uislamu mwanadamu hana uwezo wa kuua, ni Allah peke yake ndiye ana uwezo wa kuua. Mwanadamu anaweza leta sababu ya kifo, lakini yeye hana uwezo ya kuua, maana ambaye roho za wanadamu ziko mikononi mwake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Muhammad akamwambia nyinyi hamkumuua. Lakini hii aya haijasema kwamba Yesu alifananishiwa na mtu mwingine. Hapo ndipo ninauliza swali, mtu gani aliyefananishwa na Yesu? Maana mimi nitatoa andiko ya kwamba Yesu amekufa, na ndiyo inanifanya niwe kifua mbele katika dini ya Wakristo na nitangaze kwamba Yesu amekufa kwa mujibu ya vitabu vyote. Watu wanaokataa Yesu hakufa hawana kitabu duniani. Maana hata Qur'ani inakubali Yesu amekufa, Biblia imekubali Yesu amekufa. Sasa wale wanaosema Yesu hakufa, sijui ni kitabu gani wanaotumia inayokataa kwamba Yesu hakufa. Ninaangalia kuna aya ambao Waislamu wanatumia na hawajaielewa. Hii aya watu wengi wanaitumia lakini hawajaielewa. Na ni kwa nini niseme aya hii Waislamu hawajaielewa? Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, nitasoma tafsiri kama nne za Qur'ani tofauti ili tuangalie, je, ni mfasiri mmoja ndiye alikosea ama ni aya ndiyo ilikosea? Ikiwa nitapata kwamba aya haijakosea kwa tafsiri, kutakuwa mfasiri aliyekosea, na ndiyo tafsiri ambao Waislamu wengi wanatumia pasina kuelewa. Nisaidie 3:55 kitabu cha Qur'ani, tuanze na tafsiri ya Al-Farsi.
3:55 Ali Imran inasema hivi, 3:55 nitasoma kwa jina tu la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
3:55 nimefika pale, nasema kwa wanaosikiliza ni 3:55.
Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Anza 54 kuja 55.
na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Tulia kwanza. Kwa Kiarabu inasema wa makaru makara Allahu wallahu khairul makirin. Na hii hila ama hii makaru ni mipango. Makafiri ama Mayahudi walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga. Swali, je, Waislamu ambao mko hapa, nyinyi mnaonaje kati ya mpango ya Mayahudi na mpango ya Allah ni mpango gani ambayo inaweza faulu? Ni mpango gani inaweza faulu? Sasa kuna mipango mbili ambayo iko hapa. Mpango ya kwanza ni ya Mayahudi na mpango ya pili ni ya Allah. Na Qur'an inasema Allah ndiye mbora wenye kupanga. Sasa mpango ya Allah ilikuwa ni nini? 55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Alafu kuna mabano,
Soma tu na hiyo mabano, hawatakuwa maadutulia.
hawatakuwa hao maadui.
Sasa hii si Qur'ani. Hii ambao hawatakuua si Qur'ani. Maana katika Kiarabu inasema wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Yesu, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Katika mantiki ya Kiarabu hakuna neno hawatakuua. Inakuwaje katika tafsiri tupate hawatakuua wakati katika Kiarabu hakuna hawatakuua? Na huyu ambaye ni Al-Farsi katika tafsiri yake anatumia nitakutimizia muda, na lazima tuangalie wengine wafasiri walifasiri aje, maana tunajua katika Uislamu kuna wafasiri wakubwa wa Qur'ani. Mfasiri wa kwanza, Qur'ani inajifasiri Qur'ani kwa Qur'ani, aya inafasiri yengine aya. Tafsiri ya pili, Qur'ani inatafsiriwa na Nabii Muhammad. Ama tafsiri ya tatu ni maswahaba wanatafsiri, na katika maswahaba kulikuwa bingwa wa tafsiri ambaye anaitwa Abdullahi ibn Abbas.
Huyu Abdullahi ibn Abbas aliwekewa mikono na Mtume kwa kumwombea dua, na ndiye bingwa katika watafsiri wa Qur'ani. Sijui kama katika madhehebu ya Kiislamu kuna mfasiri bingwa wa Qur'ani kama Abdullahi ibn Abbas, najua hakuna. Sasa tuangalie Abdullahi ibn Abbas ana tafsiri yaje hii neno inni mutawafika wa rafi'uka ilayya. Nitaanza, maana niliwaambia nitatumia Qur'ani tafsiri tofauti. Hii ni Al-Qur'ani Al-Karim ya Kiswahili na Kiarabu. Nipatie hiyo aya 3:55. Tunaangalia tu kwanza hiyo kipengele inni mutawafika wa rafi'uka ilayya, ili tupate kujua, je, ni kweli Yesu alikufa? Na kama Yesu alikufa, mbona Waislamu hamuamini ya kwamba Yesu alikufa? Na Wakristo wanaposema Yesu alikufa mnawaambia wamepotea? 3:156.
Inasema tawafa kama linavyotumika hapa
Ndiyo neno tawafa kama linavyotumika hapa
haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
Wanachuoni na mufasirina
Wanachuoni na mufasirina
mashuhuri kama Ibn Abbas,
wa kwanza wanasema kama Ibn Abbas, Imam Maliki, Imam Bukhari, Imamu Ibn Hazm, Imamu Ibn Qayyima, Qatada, Wahab na wengine wanakubali jambo hili.
Imam Malik, Imam Bukhari, Imam Ibn Hazm, Imam Ibn Qayyim, Katada, Wahaba na wengine wanakubali jambo hili. Neno hili kwa tawafa linavyotumika kwa namna hiyo, wamefanya hivyo kwa sababu ni ya kusadiki kwao kuwa Yesu amepandishwa mbinguni.
Tawafa linavyotumika kwa namna hiyo. Ndiyo, endelea.
Tunaendelea kusema eh? Neno hili halina maana nyingine
Neno hili sasa, neno hili tawafa halina maana nyingine isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha.
isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufisha.
Kwa hiyo tunaposema Allah, mipango ya Allah ilikuwa ni kumuua Yesu. Maana huko juu, nashukuru Waislamu mlikubali ya kwamba mipango ya Allah lazima itimilike, na mipango ya Allah ilikuwa inni mutawafika, mimi nitakuua warafiuka ilayya. Lakini naamini ya kwamba nyinyi wote mnaamini ya kwamba Yesu amenyakuliwa, si ni ukweli? Sasa iweje anyakuliwe kabla hajakufa? Maana inaanza neno tawafa kisha inakuja anyakuliwe, lakini mnaamini amenyakuliwa, mbona mkatae hajakufa? Sijue kwa nimeeleweka.
Shamaliza.
Mimi sijamaliza, bado niko kwa muda wangu.
Maanake sasa tuende.
Sasa ninaangalia, huyo ni mfasiri wa pili, anakubali ya kwamba Yesu, neno tawafa, dakika 2, bado dakika 2,
Dakika 2. Si na robo saa magharibi
dakika 20,
dakika 20 na 15. Basi dakika 2.
15.
Ndio nitumize.
Aya, acha niangalie we mwingine mfasiri mkubwa wa Qur'ani ambaye ni Abdullah ibn Kathir. Tuangalie Ibn Kathir naye katika hiyo 355 anasemaje? Hii Qur'ani, hii ni Qur'ani ya Kiarabu, tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri al-Azim ya Sheikh Ibn al-Fidai Ismail Ibn Kathir. Anasema hivi: inni mutawafika, mimi nitakuua, ai mumituka, nitakuua. Kumbe tunaposikia neno tawafa maana yake umituka, kwa Kiarabu inayoeleweka ni umituka, nitakuua. Sasa anasema hapa waqala Ishaqa ibn Bashar, na anasema Ishaqa mtoto wa Bashar, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami. Sasa Ibn Kathir na wengine wa mifasirina wa Qur'ani wanakubali ya kwamba Mungu alimuua Yesu siku tatu, thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha Allah akamnyanyua kwake. Kwa hiyo mimi nilipojua ya kwamba Yesu amekufa na kufufuka, ilinifanya niache Uislamu, na sijawahi pata mtu yoyote ambaye anapinga hoja yangu ama kuivunja ya kwamba Yesu hakufa. Lazima ili nirudi katika Uislamu, toa ushahidi kwamba Yesu hakufa. Na nikiangalia kitu ya pili katika Uislamu, Waislamu wanatuambia ya kwamba majini walislimu na kuwa Waislamu, si ni ukweli? Lakini ninapoangalia katika Biblia, Biblia inatuambia
Kwisha tumalize.
dakika zimekwisha.
Kwisha
Aya, asante, asante.
Nafikiri amezungumza mengi inshallah.
Naam, naam, naam.
Zungumza kwa ufahamu wake.
Amezungumza yale aliyoyaamini.
Ndio tukasema kwa ufahamu wake.
Ndio,
Ndio mpaka dakika hii njia ya kumwabudu Mungu imegawanyika. Kwa hivyo ufahamu, kila mtu ana ufahamu wake. Na Qur'ani ni bahari.
ndio,
Hiyo ni bahari hiyo. Kwa hivyo sasa wacha tusikize kidogo na wale waliofahamu Uislamu.
ndio.
Huyu alikuwa amefahamu Uislamu kisha akaenda huko akapata kidogo ufahamu wake. Basi, lakini ufahamu kila mtu ana ufahamu wake, ndio kwambia watu wote wajiaminishe. Kwa hivyo tupate majibu kwa ndugu sasa.
Sasa tunawasikiza mashehe kwa dakika 15, sio?
Dakika 10 eh? Dakika 15.
Ufahamu wao kuhusu hoja za ndugu yetu.
Si masala ya hoja hapa, wajua.
Oh. Oh.
Hapa tumezungumza habari ya hoja.
Mm.
Kumwabudu Mungu si hoja. Kumwabudu Mungu ni imani. Hata wengi wakiuliza kwa ni imani, imani yako. Utakuta mtu ni imani yake.
Naam.
Sasa ile imani yako ukifahamu Mungu vile aya ilivyo, wacha ujibiwe zile aya ambazo umezisoma iliyoelezwa. Maana unaweza kufahamu tafsiri kingine, kumbe sivyo ilivyo.
Sawa, sawa, sawa.
Unaona? Hii shubia, lakini shubia ina maana ambayo kwamba yeye amefahamu kingine, aweza kueleza kingine.
Sawa.
Shubia ya nani? Ya Mungu.
Wacha aeleze.
Haya, endelea.
Asante.
Ama nieleze shubia.
Weka muda basi, weka muda
Tayari shaweka. Dakika 15 tu.
Ndio tuanze.
na si eti kujibu maswali, ni kutetea Uislamu kwamba Uislamu ndio dini.
Sawa. Sasa tueleze kuhusu Uislamu na kutokana na mazungumzo yako. Ikiwezekana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri sote tumezisikia hoja za mwenzetu ambazo amezitoa kwa kwamba hizo ndizo zilizomfanya yeye akatoka kwenye dini ya Kiislamu na kwenda kwenye dini ya Kikristo.
Alhamdulillah.
Kitu ambacho ningependa kusema ni ya kwamba hii Qur'ani ukianzia Mwenyezi Mungu, ukiangalia kwenye Suratul Imran ambayo ni sura ya 3 aya ni ya 7, Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye alikuteremshia kitabu hiki Qur'ani, na ndani yake zimo aya mukamu nyepesi kufahamu ambazo ndizo asili ya kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabiha zinazobabaisha kama habari za akhera, za peponi, za motoni na mengineo ambayo za husika na roho.
Muhkam.
Wale ambao nyoyoni zao mna upotofu, sawa, wale ambao rohoni zao zina upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajuae hakika yake vipi Mwenyezi Mungu na wale waliozama katika ilmu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wewe kama ulikuwa umeenda kwenye Qur'ani kutafuta mwongozo, ziko aya, kisha ni zile aya fupi fupi ambazo maana yake inaeleweka rahisi, zitakuongoza ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, dini ya haki ni Uislamu, na utaongoka. Lakini kama ulikuwa uenda kutafuta upotofu ndani ya Qur'ani, utaenda uchukue aya ambazo watu hawazielewi uanze kutumia hizo, na badala ya kuchanganya, kwanza itakuchanganya we mwenyewe, alafu utajikuta wataka kuzitumia kuchanganya na wengine. Ama nikirudi kwa kumpa mwenzetu nasaha, manake kikao hichi tulikiandaa ili huyu mwenzetu tumpe, itakuja wakati wa maswali baada ya hapo. Nipe muda kwanza nimalizie.
Dakika 4 zimepita, endelea, dakika 4 zimekwenda.
Nafikiri mwenzetu kuna maswali ambayo anayo kuhusu pointi za nne, na ndio nimesema tu itakuwa kipindi cha maswali baada ya hapa. Sasa tukiingia katika kumpa nasaha mwenzetu, kwanza kabisa ningependa afahamu ya kwamba hii Qur'ani, Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya ya kwanza anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ya kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii Qur'ani haina shaka ndani yake.
Na sifa nyingine ya Qur'ani ni ya kwamba imeteremshwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akiahidi ndiye atakayeilinda. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kubadilisha chochote ndani ya Qur'ani isipokuwa wewe utazua kauli zako, lakini haki ya Qur'ani itabakia ni vile vile. Sasa kinyume na hapo, mwenzetu akatoka kwenye Qur'ani ambayo haina shaka, akaenda kwa wale wenye Biblia, ambayo Biblia hiyo tukiangalia sifa zake, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 8:8, Yeremia anauliza, mwasemaje mna akili na torati ya Bwana tunayo, lakini tazama kalamu yenye urongo ya waandishi imeifanya torati kuwa urongo. Kwa hivyo ushahidi wa nabii Yeremia ni ya kwamba torati ya Musa baada ya Musa kuondoka, manake kweli Mwenyezi Mungu alimteremshia Musa kitabu chenye haki na uongozi cha torati, lakini baada ya Musa kuondoka wakaingia waandishi wakatia urongo ndani. Hayo ndiyo maneno ya nabii Yeremia katika 8:8. Na mfano wa urongo ambao nabii Yeremia alikuwa anauzungumzia pale ni ya kwamba, mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka 33 32 40, Exodus 32:40, utaona Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu nataka kukuona, Mwenyezi Mungu alimjibu akamwambia huwezi kuniona na ukaishi. Lakini walipokuja sasa waandishi kutia mikono yao katika Kutoka 24:9, Exodus 24:9, waandishi wanaandika ya kwamba wale wazee ambao walikuwa pamoja na Musa walikwea wakiwa pamoja na Musa na Abihu mpaka juu ya milima, na walipofika huko wakamwona Mungu na wakala naye. Sasa kwa hivyo unaona kauli hizi katika Kutoka 32:40 na katika 24:9 zinahitilafiana. Kwa nini? Kwa sababu waandishi wametia mikono. Hiyo ni katika Agano la Kale. Tukija katika Agano Jipya utaona nayo pia wanasema ya kwamba imetiliwa mikono. Na ushahidi katika Injili ya Luka 1:1, Luka anasema ya kwamba kwa vile watu wengi wametia mikono kutunga, yeye pia ameona vema, kwa vile amejitafutia ushahidi ya kwamba yeye pia aweze kumwandikia mfalme Theofilo. Kwa hivyo Luka mwenyewe anasema ya kwamba watu ni mikono wametia ili kutunga. Kwa hivyo hizi Injili wanaposema ya kwamba zimeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini hapa Yeremia amesema imetiliwa urongo na Luka naye anasema imetiliwa mikono, ya kwamba watu walitia mikono kutunga. Kwa hivyo hakuna ushahidi wa Roho Mtakatifu, ni watu kujiandikia. Na mfano mzuri ya kwamba Injili imetiliwa mikono, utaona Yohana katika 1:18 anasema hakuna aliyemwona Mungu. Sasa kauli ya Yohana ya kwamba hakuna aliyemwona Mungu, ukirudi nyuma kule kwenye Agano la Kale kwenye kitabu cha Mwanzo 32 32 30 24, utaona mwandishi anasema ya kwamba Yakobo alimwona Mungu uso kwa uso, na sio tu alimwona Mungu bali alishindana mieleka na Mungu mpaka ikawa Mungu anasema niachilie, kumekucha, tafadhali. Sasa kwa hivyo hapo kauli ya Yohana ya kwamba hakuna aliyemwona Mungu na wale waandishi wa Agano la Kale zinahitilafiana. Pili, kwenye hii Injili utaona ya kwamba ukiangalia ushahidi wa Yesu kufa na kufufuka, wale wanawake ambao walienda kaburini baada ya kuwa wanadai Yesu alifufuka, kwenye kitabu cha Yohana 20:1 utaona wanasema alienda Mariamu akiwa peke yake. Kwenye Mathayo 28:1 wanasema walikuwa wanawake wawili kaburini. Na nafikiri ukiendelea kwenye Injili ya Marko utaona wanasema walikuwa watatu. Kwa hivyo ni yale ambayo kwenye Qur'an 1:157 Mwenyezi Mungu anasema kabisa wao hawana uhakika kuhusu jambo hili, wanashaka. Pointi ya nne ni ya kwamba Yesu alipokuja ikawa Torati imetiliwa urongo kule. Yeye alipoulizwa kama atasahihisha haya mambo, Yesu alijibu kwa kusema ya kwamba huwezi kutia kiraka kipya kwenye nguo nzee. Hayo ni katika Mathayo 9:16. Yesu asema huwezi kutia kiraka kipya kwenye nguo mzee. Lakini katika Yohana 16:7 Yesu aliahidi atakuja msaidizi ambaye ataongoza awatie watu kwenye haki yote, na huyu msaidizi atachukua maneno kutoka kwa Mungu na atatuletea sisi. Ndipo hapo Waislamu tunasema msaidizi aliyetabiriwa na Yesu kulingana na Suratul Saf 61:6, huyu msaidizi ni Mtume Muhammad. Manake Yesu katika 61:6 Suratul Saf anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anawabashiria kuhusu mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad ama Muhammad. Sifa ya moja ya Qur'ani ni ya kwamba Qur'ani inasadikisha na kuhukumu vitabu vilivyokuwa kabla yake. Kwa hivyo mimi naona mwenzetu alitoka kwenye kitabu ambacho ni cha haki. Katika Suratul Maida 5:48 Qur'ani inasadikisha na kuvihukumu vitabu vilivyokuwa kabla yake. Hapa ndipo vilivyoharibika ama hapa ndipo vilivyotengenezwa. Sasa kwa hivyo ndio mwenzetu ningemwambia arudi kwenye haki ambayo ni ya Uislamu. Kwenye Suratul Fajr kule mwisho Mwenyezi Mungu anasema, ewe nafsi uliotulia, rejea kwa Mola wako ili akuingize kwenye pepo yake. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irjii ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yaani Mwenyezi Mungu anasema urudi kwenye haki ambayo ni kwenye dini ya haki ya Mwenyezi Mungu na ambayo ni Uislamu. Sasa pointi ya mwisho ambayo nataka kumpa mwenzetu kabla sijamwacha leo ni ajue ya kwamba ikiwa aliona ya kwamba Uislamu ulikuwa ni moto, akaamua toke ende kwenye Ukristo, dhehebu ambalo alijiunga nalo likiitwa SDA, Seventh Day Adventist. Hii ni kama kuruka kwenye kikaango na kuingia kwenye moto, kwa sababu SDA umashuhuri wake ni ya kwamba SDA ilianzishwa Marekani na Muamerika ambaye anaitwa William Miller, na haya yako kwenye mtandao. Sisi nimemtolea kopi, nitampa ili ende akaangalia athibitishe. Huyu William Miller sifa yake kubwa ni ya kwamba Waamerika wanamuita ni nabii wa urongo katika historia, kwa sababu yeye katika mwaka wa 1840 alianza kuhubiri kuhusu mwisho wa dunia akisema ya kwamba Kristo yuaja kwa ule ujio wake wa pili ambao watu walikuwa na utarajia sana hapa duniani. Na ikawa alipohubiri namna hiyo, wafuasi wake wengi, manake yeye anasema alikuwa ametumia teknolojia za wakati ule kutabiri. Dini ya Mwenyezi Mungu yatumiwa teknolojia kutabiri. Yeye alitabiri na akaona ya kwamba Yesu anarudi, ulimwengu unaisha. Basi yeye alikuwa amepata wafuasi kama 100,000 wakiitwa Millerites. Hawa Millerites waliuza mali zao zote katika mwaka wa 1840 hadi 1844, na baada ya kuuza mali zao wakatoka wakaenda jangwani, wakaenda wakasubiri Kristo arudi, lakini hakurudi mpaka ilipofika hiyo tarehe 22 ya Oktoba ikawa hakuja tena, akabadilisha akasema hapana, pengine itakuwa tarehe 23, na hivyo hivyo hakuja. Sasa wengi katika wale ambao walikuwa kwenye hilo dhehebu lake la wakati huo, maanake ilikuwa ni dini ya kisiri, ilikuwa cult ikiitwa Millerites, wengi walimkimbia, lakini wale waliobaki wachache, hao ndio alianzisha nao kanisa ambayo inaitwa Seventh Day Adventist. Kwa hivyo mwenzetu namwambia ya kwamba hapa kwenye Qur'ani sura ya 3 aya ya 19 Mwenyezi Mungu ashatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na mtu akijaribu kuanzisha nyingine, dini nyingine, basi wewe kwako itakuwa ni dini, lakini kwa Mwenyezi Mungu dini nyingine hazitakubaliwa. Maanake katika 3:85 Qur'ani 3:85 Mwenyezi Mungu anasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu kwake haitakubaliwa, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wale waliohasirika, yaani watu wa motoni. Nafikiri wape wageni wetu karatasi moja moja, alafu hata wachukue kabisa, wachukue kabisa, hiyo ni yao.
Pige picha. Pige picha hapo.
Sisi kopi yetu tunayo hapa, sawa.
Dakika zile.
Endelea.
Naweza
Dakika 2.
Bado dakika 2. Haya, wacha mwenzetu hizo dakika 2 naye achukue, maanake hata mimi mate yamekauka.
Angalia, mimi ningetaka kidogo hii simu ungeshika wewe, maanake nitaka anisikilize kidogo.
Kuna maji. Unajua yule ndio maana tunamlenga. Hii mada kubwa ni ya ndugu yetu kama alivyopewa aya hapa.
Mnapoendelea mbaki dakika ngapi?
Dakika 2 ndizo hiyo.
Oh, sawa.
Haya, endelea.
Mi pointi yangu nataka kuzungumza pointi moja kwanza kidogo. Ndugu yangu anasema sababu kubwa iliyomtoa yeye katika Ukristo, yaani Uislamu akaingia Ukristo. Sababu kubwa iliyomtoa katika Uislamu ikamuingiza katika Ukristo ni swala la kufa kwa Yesu,
Sikiza vizuri bwana, sikiza maneno.
ambao ametoa katika Qurani na ushahidi ameutoa kwenye Qurani, akasema Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa Yesu kwamba inni mutawafika wa rafiuka ilayya, mimi nitakufisha na kisha nitakuinua kwangu. Kwa hiyo Yesu kwanza alikufa, Mungu alimfisha mwanzo, kisha akamuinua kwake. Kwa hiyo ndugu yetu asema hilo ndio jambo kubwa lilomtoa yeye katika nini? Ukristo, yaani Uislamu kamuingiza katika Ukristo. Na akatoa ushahidi kidogo, ningependa lakini zile dakika haziniruhusu. Ningependa ule ushahidi ungesomwa tena, kuna point nitaka nimuelezee.
Mimi naona mumuongezee muda ule mzee. Huyo huyo.
Tumwongezee haya.
Unajua pia muda wake ulikwisha kama hajamaliza.
Huyu si amejenga hoja ile juu ama amaliza hoja zote.
Sasa sijui. Yaani ilikuwa si hivyo, tunaenda pole pole.
Bible yote ama Qur'an yote amalize. Jamani, twendeni pole pole.
Alikuwa ameomba 20, yaani ni hivi mzee.
Sasa wajua
Alikuwa ameomba 20 tukasema hapana 15. Kwa pia tukasema pia upande wenu 15 hazina shida, ni hivyo.
Ngoja sioni kama kuna pointi nyingi sana ama kuna mjadala mingi.
Hizi dakika za kukubaliana, ukituongeza ni sawa, umeridhika.
Mimi naona ajibiwe malengo wale umetosheka. Bado sasa unaona ngoja tumalize yote.
Sawa.
Tumpeni muda.
Unataka muda gani?
Huu pia atapewa muda wake.
Mimi hata madakika 5
Hoja malengo jamani sisi.
Oh, sawa.
Aongezwe dakika 5 pia na sisi watatupea.
Mimi nilikuwa nasema sisi.
Maana hata si yeye anaongea sasa.
Angalia ndugu, mimi nasema nyinyi na mimi na hawa. Malengo ni huyu makubwa.
Sawa. Asante. Sasa ulikuwa unataka ushahidi?
Na Bible na Qur'ani zungumza. Qur'ani imeshazungumza kwa uzuri wake.
unisomee ile basi ya Ibn Abbas, hiyo maelezo kwamba neno tawafa pale uliposema neno tawafa lina maana gani?
Anajua aya namba ngapi?
Oh. Kwenye fasiri hapa chini. Shika msome maana macho yangu yana matatizo.
3:55.
Hapa hakuna taa.
3:55.
Unajua ndugu, sikiza vizuri.
3:55
Maana mwenye kuongoza ni Mungu. Sikiza vizuri.
inasema hivi: kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha na kukuinua kwangu, nitakutakasa na masingizio ya wale waliokufuru.
Kila kitu.
Soma fafanuzi tu alikuwa anataka yeye.
Ufafanuzi. Inasema Ibn Abbas nduguye Mtume na ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika kuwa mumituka, yani nitakufisha. Inasema hivi, neno tawafa linavyotumika kwa namna hiyo, neno hili halina maana nyingine isipokuwa maana ya kuchukua roho au kufa.
Mambo mawili. Neno tawafa likitumika lina maana ngapi? Mbili. Moja ni kuchukua roho na lingine ni kufa. Tumekubaliana hapo?
Kuchukua roho ama kufa ni sawa.
Ama kufa. Yaani moja katika hayo mambo mawili. Sasa nataka nikupeleke Qurani 39:42 ndio uelewe vizuri neno tawafa lina maana gani.
Ni sawa tu, soma.
Nasomewa na huyo ama?
Tusomeni tu, hatuna shida.
39:42
9:42.
inasema hivi,
Utusomee na Kiarabu kidogo tupate hilo neno tawafa.
39:42 kitabu ni cha Qur'ani.
Katika aya yake 42 inasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamutu fi manamiha fayamsiku allati qada alaiha almaut wa yarsilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Somee tafsiri sasa.
Mwenyezi Mungu hata ukabidhi roho wakati wa mauti yao, na zile roho zisizokufa bado pia Mwenyezi Mungu anazitakabadhi katika usingizi wao, basi huzizuia zile zilizokidhia mauti alizozihukumia kufa, na huzirudisha zile nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa. Bila shaka katika hayo yamo mazingatio kwa watu wanaotafakari.
Sawa. Hiyo aya inasema hivi, wacha nirudie tena. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mungu anachukua roho wakati wa kufa kwake. Roho zikifa yeye ndio huzichukua. Wallati lam tamut, na zile roho zingine ambazo ziko hai hazijafa, hazijafikia wakati wa kufa. Fi manamiha, Mungu huchukua roho zake wakati ziko kwenye usingizi, wakati zinalala. Mungu huchukua roho zake wakati zimelala. Fayumsiku alladhi qada alaiha almauta, Mungu huzizuilia zile roho ambazo wakati wa kufa ushafika. Wayusilu al-ukhra, na uziachia zingine zirudi duniani, zile ambazo muda wake haujafika wa kuondoka duniani. Kwa hivyo neno kufa haimaanishi Mungu akikufisha basi ndio ushakufa moja kwa moja. Ukilala pia umekufa, kulingana na hiyo aya ambayo tumeisoma. Mungu huchukua roho yako wakati umelala. Hapo unasemaje hiyo point ambayo nimekupa?
Oh.
Umefahamu eh?
Kwa hiyo Nabii Isa inawezekana Mungu alimlaza ndio kisha baadaye akamrufaisha mbinguni.
Shekhe, samahani kwanza.
Wajua kidogo, ngoja kidogo nikuongezea hoja kidogo.
Samahani, ananiuliza.
Ngoja usiongeze, wacha ajili
Samahani kwanza. Kwa mujibu ya aya hapa kuna mipango mbili.
Ndio. Ndio.
Nilianza 54 kabla nikuje 55. Allah anasema, Qur'an inasema wayamkuruna makara Allahu wallahu khairul makirin. Makafiri walipanga mpango na Allah akapanga, na Allah ndiye mbora wa wenye kupanga. Sasa mpango wa Allah ilikuwa ni nini? Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, mimi nitakuua. Na wafasiri wakubwa wa Qur'ani wanasema maana ya tawafa ni kutoa roho au kufa. Tofauti na hii ushahidi hapo nanipa. Kisha tunapata ya kwamba nani katika tafsiri al-adhimu ya Sheikh Ibn Kathir anasema amatahu Allahu thalathat ayami, haitumiki tena neno tawafa, inakuja neno mata. Mata ya mutu mutu, amekufa kufa kufa. Sasa amatahu Allahu, Mungu alimuua thalathat ayami, siku tatu, thumma ba'athahu, kisha Mungu akamfufua. Sasa je, katika Qur'ani kuna ushahidi yoyote Yesu alilala siku tatu?
Hayo maneno unasema na ya Ibn Abbas au maneno ya Mungu?
Oh, kwa hiyo haukubali Ibn Abbas.
Jana nilikueleza hapo.
Mimi nimekuuliza. Kwa hiyo haukubali Ibn Abbas, tuachane na maneno yake.
Siwezi nikasema simkubali. Unaposema simkubali Ibn Abbas ina maana
Masala kukubali na kutokubali, kama wewe ukibali dini ya Kiislamu ukubali, kubali mwenye kuongoza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tusiweke.
wajua, nikisema simkubali Ibn Abbas ina maana kila atakachokisema Ibn Abbas sikikubali, si kweli.
Unaona wana hii shughuli, angalia.
Mimi si
Mimi kuna kitu moja naomba ni mzee ni mhoji kidogo eh.
Wajua
Maana kwa kweli yeye amekuja na hoja nzuri. Kuna jina tawafa ambalo mzee amelifasiri
Ndio.
usingizi.
kulala, maana mtu anapolala anakufa, anapoamka asubuhi amefufuliwa.
Ndio.
Kwa hivyo hili jina tawafa lina tafsiri zaidi ya moja, na katika Qur'ani 3:55 imetumika hilo hilo jina tawafa, hiyo hiyo tu.
Ndio hiyo. Ndio. Tawafu, ndio. Ndio.
Sasa ile kitu ambaye tungetakikana mtuelimishe sisi, msitudhanie ati unadhania Yesu alilala.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata kama hiyo jina limetumika tawafa, lina tafsiri zaidi ya moja.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaomba hii aya ya Yesu 3:55 ni kulala alilala ama ni kufa alikufa? Sasa tuwekeni iwe sawa.
Sasa nitauliza, je, Yesu alipopaswa kwenda Alipaswa akiwa yuko macho na macho yake anaona, au alipaswa akiwa hajielewi?
Sasa hilo ndilo swali linarudi kwa Uislamu, kwa sababu kulingana na wewe umetoa aya ni kwamba Yesu huenda alipewa usingizi. Na tukisema alipewa usingizi itakuwa tunapinga Qur'ani 4:157. Ngoja kidogo nimalize.
Ndio.
Maana Qur'ani inasema bali walimbabaishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwa hiyo hakuwa katika singizi.
Ndio.
Hako katika usingizi.
Ilikuwa ni sharti ya mfurukutano ndio wakambabaishia mwingine wakampa, wakafidhani ni Isa.
Ndugu yetu,
Sasa katika hiyo safari kidogo, katika hiyo safari ndio ufafanue.
ndio.
Yesu akibabaishiwa mtu alikuwa katika usingizi ndiye akababaishwa au ilikuwaje? Maana tunaona si usingizi, ni mbabaisho huko.
Sawa.
Endelea.
Nilivyomwelewa ndugu yetu huyu ni kwamba Yesu kuuliwa na watu ndio Mungu anakataa kwamba hawatakuua.
Na ni ukweli, hawajamuua watu.
Hawatakuua, lakini Mungu mwenyewe ndio alomfisha kulingana na anavyosema huyu ndugu yangu.
Alimuua.
Lakini nikamwambia Mungu amwambia inni mutawaffika, mimi kwanza nitakufisha.
Kulingana na Qur'ani.
Jambo la kwanza itapatikana kufishwa Yesu, kisha warafiuka ilayya, kisha nitakuinua kwangu.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo mambo mawili yanafuatana. Jambo la kwanza ni Yesu afishwe, kisha anyanyuliwe wapi?
Abishu kabisa.
Mbinguni.
Aha.
Sasa nikamtolea ile aya kuonyesha neno kufichwa halimaanishi kwamba mtu kufa moja kwa moja. Watu wanaolala pia wanakufa na wakiamka huwa wamefufuka.
Lakini mzee, naomba umtendee haki.
Ndio.
Usidhanie, usivurute tu, maana katika mambo ya Mungu inataka ukweli ndio uokoe mtu.
Ndio.
Hili jina Tawafa tumepata liko na maana zaidi ya moja.
Maana zaidi ya
Tunaomba ushahidi. Usidhanie. Katika 3:55 tupe ushahidi Yesu alilala.
Kidogo kidogo nataka kuzungumza. Unajua dakika hii tukileta support, unajua mtu ikiwa kwenye bahari kwanza utolewe kwenye bahari, ikiwa fafatika. Sasa ikiwa sisi hajatolewa kwenye bahari, tunaanza kuleta haya hiyo huu hiyo, lakini shubiha wale wale msulubu walikuwa wanampenda Mungu, hawampendi Mungu. Wale wale msulubu wanampenda Yesu.
Ni watu wabaya.
Sasa wacha sawa.
Wote ni wabaya. Ngoja basi, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hasa hapo tumwacheni Mungu. Ikiwa amemfisha kihali, unajua kuna aya inasema hapa, aya inasema nini? Kuna wengine aya nyingine za kimungu Mungu. Sasa sisi tukisema tupeleke kwa ufahamu wetu, ndio sisi tuweze kushikana dini moja, tutaikosa.
Wacha nijibu hilo swali kidogo, wacha nijibu.
Aendelee bwana. Kidogo hapo nilikuwa naweka sawa sasa.
Yesu kulingana na madai ya Wakristo wanaposema kwamba Yesu alifufuka, sisi tunasema hakufa, alikuwa bado he still. Kuna pale kwenye kaburi wakati walipenda wakaulizwa swali, mnamtafuta aliye hai katika wafu? Mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ina maana Yesu bado hajafa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuonyesha kwamba Yesu alikuwa hajafa ni kwamba Yesu alisema nishikeni, shikeni munione, ni mimi mwenyewe. The spirit has no flesh as you see me. Mimi ni yule yule. Ina maana kulingana na maandiko ni kwamba mtu akifufuka anakuwa ni roho, ni spirit, huwezi mshika. Lakini yeye alikuwa bado yuko na nyama zake, na kisha cha kuonyesha kwamba yuko he is still alive, wakati wake wa kufa hujafika, alisema mna chakula chochote, na akachukua akala mbele yao.
Sasa
Hiyo ilithibitisha kwamba bado yuko hai. Mtu ane
ile andiko shehe wangu likisomwa utakuta Yesu alionyesha baadaye mikono yake akaona povu za misumari na akamwambia haya ndio yaliandikwa katika Luka 24. Kwa waliona nyama kwa sababu hawakumchoma. Ni mikono tu ilidungwa misumari, maana walishika nyama, lazima alikuwa awe nayo. Jambo la pili ambalo nataka ulifafanua ambalo mwalimu analileta, hii 4:157 mtueleze. Yesu katika kukamatwa ama katika kufufuka kwake alichukuliwa katika usingizi, ndio maana ya kubabaishwa, au hii kubabaishwa ina maana gani katika kufafanua ile ili tueleze? Maana uende unajua huwezi kubabaishwa ukiwa usingizini. Naomba usaidie hapo. Mzee tulia kidogo ajibu.
Kidogo takaweka sawa, kidogo takaweka sawa.
Maana yeye amesema ametoka Uislamu.
Ngojeni, ngojeni, mimi narudia tena. Huyu tunataka kumtoa kwenye bahari pale. Ikiwa ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ametakataa Uislamu.
Yule mwenyewe ashajielewa wapi. Leo tunaweza kukwambia toa aya kuwa alipigwa aonyeshwe kuna alama. Unaweza kutupa aya?
Kupigwa misumari hakumaanishi kufa, jambo la kwanza. Kupigwa misumari, ataweza kupigwa misumari na ukawa bado uko hai, hujafa bado.
Waweza kutuonyesha hiyo aya kuwa alipigwa msumari na akaeleweka vipi? Tuelewe. Haya, tuitoe hiyo aya kwanza. Hiyo alipigwa misumari kuwa amekufa hakufa.
Kwa hiyo kupigwa misumari au alama za misumari hazimaanishi kwamba ushakufa.
Unajua tukishindana hapa ndugu hatutapata imani ya Mungu.
Shekhe, hatushindani. Mimi mliniuliza sababu gani ilifanya nitoke kwa Uislamu.
Sasa ndio tutakushibisha sasa. Umeshiba bado? Kama hujashiba supporters wako tu. Ukiwa hivyo unavyoelezwa.
Mimi kuamua kuwa nimeshiba ni baada ya kunini ya kuniridhia ama kujibu hoja yangu, because mi nimesimamisha, sikugusa Biblia, nimegusa Qur'ani aya mbili, nimetumia 457 Qur'ani, sivyo?
Unajua ehe. Ehe.
Nikatumia 3:54 55 Qur'ani, na nikaangalia wafasiri, nilitumia tafsiri nne za Qur'ani.
Sawa sawa sawa.
Katika hizo tafsiri nikasema ya kwamba Wanachuoni wote mufasirina wa Qur'ani wanakubali neno tawafa maana yake ni kutoa roho au kufa, sivyo?
Mhm. Kwa hiyo
Nikasema hoja yangu kubwa iliyonifanya nitoke katika Uislamu mojawapo ni kujua kwa mujibu ya Qur'ani Yesu amekufa na kufufuka. Ndugu yangu hapa Abdul Wahab akakuja akasema maana ya tawafa ina maana zaidi ya moja, na sikatae, maana Kiarabu neno moja inaweza kuwa na maana 10.
yes.
Kama kuna neno dwaraba ni kupigana, sivyo? Na kuna ingine dwaraba ya mfano, na lakini zote zinatumika katika mantiki moja. Lakini je, ndio nikauliza katika Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi kunayo aya Yesu alikuwa katika usingizi siku 3, kisha baadaye akaamka katika usingizi, maana yake akafufuka, ndio Allah akamnyanyua kwake.
Hakuna.
Oh, asante.
Sasa tunarudi kwa wenye viti. Kulikuwa tumemaliza ile 15 za kwanza. Sijui kuna saa hizi saa ngapi mwenyekiti? Tuone kama tutapata 10, maana yule mzee kuna hoja amezitoa hapa na aya nyingi ambazo alikuwa anatoa aya, alikuwa anatoa.
Bado kama robo saa. Sasa kidogo kupiga pasi.
Naam.
Kupiga pasi. Nafikiri hakuna umeelewa vipi sasa? Hiyo hakuna ni kuwa umepata ufahamu wako unavyofahamu au umepata ufahamu ya kuwa dini ya haki ni ya Uislamu. Dini moja ya Kiislamu ama bado hujaamini?
Oh, mzee wangu,
Mimi nitamuuliza swali moja hapa hapa.
Kabla ya swali kidogo.
Maana yake unajua tukisema hakuna sasa kanda itukue.
ngoja kwanza, kuna
Mwalimu Paulo hata mjibu.
Sikiza vizuri sana. Sikizeni vizuri sana hapa. Sisi tuliwekwa siku moja hizi kanda zikawekwa. Isiyo ni biashara. Tueleweni hapa, tuko katika kurudisha imani moja dini moja. Tusiache hoja. Unaona alipozungumza pale, mimi naangalia sura, nina sura zangu nasoma na kuangalia tu. Wataka uhaki sikiza, huwezi mwenye kuongoza nani? Jana ametuambia ni Mungu. Hapa tuko katika hali. Wewe una support za kukuvuta. Sisi tuna support za kuleta imani ya Qur'ani. Na umeelezwa aya nyingi ndugu yangu hapa. Na wewe katika hali nyingi kuna mengine ya babaisha, umeambiwa. Sasa akababaisha. Shubiha, ile shubiha peke yake. Mkauliza wale walimpenda Mungu hawakumpenda Mungu kumwenda Yesu. Sasa hiyo kazi ya Mungu. Ametolewa kiroho, amekufa, amefariki. Hao wote wameleta kifatua ili watu wafahamu ya kuwa kama kwamba yani si kifo chetu sisi wanadamu sisi. Ni kifo chake yeye Mungu. Sio kama mimi na wewe. Kwa kuwa Yesu ankufa kama mimi na wewe. Sasa watu waelewe kifo Mungu mwenyewe shubiha.
Wewe mzee nikuulize swali.
Umefahamiana lakini?
Wewe mzee nikuulize swali.
Hadi ile swali.
Uko tayari kutoka Uislamu?
Kutoka Uislamu.
Nikikupa haki unaweza toka, maana wewe unang'ang'ana yule atoke.
Sasa mimi
Sasa sijakataa.
sijasema ngana, nataka afahamu. Wewe unaniambia mimi nasema hivi, wewe huje kunielewa wewe.
Wewe uko tayari kufahamu?
Yule amenielewa, wewe hujanielewa. Ndio nakwambia watu, yule mwenye kuongoza ni Mungu. Ina maana akiingia asiingie. Hatuko katika kucheza mpira ndugu yangu hapa.
Sijakataa.
Wajua watu wa kanda, sikiza vizuri sana.
Sija.
Watu wa kanda ucheze mpira alafu wende huko.
Hapana.
Zimekuja kanda nyingi kwa hali kama tumeziona. Tafadhalini, lengo na shabaha tufahamu dini ya kweli ni ipi. Dini ya kweli imezungumzwa.
Sawa mzee wangu. Sasa mimi naomba hivi.
Sasa hivi vichagaa chagaa itatuvuruga kabisa sisi hapa.
Imeeleweka, imeeleweka. Imeeleweka. Ni hivi.
Maana Qur'ani tuna tafsiri tunavyotaka. Huku imesema kuna mengine ya babaisha, kuna mengine yake mwenye Mungu. Unajua Mungu ni Mungu. Hicho kifo cha Bwana Yesu inasemekana anajua mwenye Mungu.
Mi naomba nikuulize kitu.
Si kama mimi na wewe kwa tumezoea.
Naomba niulize swali kwa hiyo tatu, wewe kwanza.
Haya, uliza swali.
Hiyo 3:7 Qur'ani imesema hii Qur'ani iko na aya 72.
Haya, haya.
Kwanza mtashabihati zinababaisha na mkutam amesema ziko mukam na mtashibahati na kuna zile zinababaisha.
Kuna mukam nyepesi kufahamika mtashabiati. Mtashabiati.
Sasa wewe unafuata gani? Hizo za kubabaisha ama hizo ambaye hazibabaishi?
Za kubabaisha ni za mwenyewe Mwenyezi Mungu, tusijiingilie.
Haya, na katika hiyo Qur'ani 3
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa sababu yeye aliumba mbingu saba ya babaisha mbingu, hatuwezi kusema ameumba kivipi.
aya ndio.
Sikiza vizuri sana kwa ufahamu wangu mimi. Maadamu Mungu ametutahadharisha za kubabaisha tusifuate, ameumba mbingu, tusiulize Mungu yuko sampuli gani, mbingu imeumba vipi.
Kwa hivyo ile aya tunaelewa.
Sasa hiyo ya kubabaisha ndio ile yeye mwenyewe Mungu.
Kwa hivyo
Mimi na imani ya kuwa kuna mambo mengine tunamwachia mwenyewe Mungu.
umenijibu, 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 umenijibu na ushukuru sana.
Haya, tutoe hiyo aya sasa. Toa hiyo aya sasa.
Na kushukuru sana, umenijibu.
Okay, toa hiyo aya sasa.
Swali yenye nimekuuliza umenijibu. Shukrani.
Okay, sasa.
Sasa umenijibu vizuri kabisa, nimeridhika.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ile aya ambayo inababaisha ni zile ambazo hatuwezi elewa.
Zake mwenyewe Mungu.
Zake za Mwenyezi Mungu.
Kama kubwa mbingu saba hii hatuyawezi.
Kwa hivyo ile ambaye tunaelewa tunafaa kufuata, tuamini.
Tuamini, tuamini. Nakubali.
Haya, nipe Qur'ani 3:55 sasa.
Toa Qur'an chapter 55.
3:55
Sasa utaniambia hiyo kama ni ya kubabaisha ama inaeleweka hapo.
Haya, sawa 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 sawa. Let the Quran speak. Sawa. Sawa sawa.
3:55. Na usome kwa Kiarabu.
inasema hivi, ndiyo katika
Na mzee unijibu.
Ndio tunaendelea hivi. Mwenye kuongoza ni Mungu, tunasema hapa. Sio tunaeleza bwana, tunacheza mpira hapa, tucheze mpira hapa.
Sasa hapo hakuna mtashe bahati. Mimi nasema hivi, kama utakuwa na jibu mi nitatoa jibu.
Hapa tucheze mpira hapa. Kila mtu na imani yake.
Sawa sawa.
Haya.
Tunatafuta imani moja ya Mungu.
Haya, soma hiyo andiko.
Imani ni moja, sio Uislamu wala Ukristo.
Wala hakuna wasiwasi.
So naomba usome hilo andiko.
Only one way. Haya, soma haya. Tusikie haya.
Soma kwa Kiarabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyamah thumma ilayya marji'ukum fahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun.
Haya.
Takhtalifun hena
Hapa hii aya kwa Kiswahili sasa.
Eleza kwa Kiswahili.
Imesomwa kwa Kiarabu.
Haya, some kwa Kiswahili sasa.
Ya Kiswahili inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu.
Wacha asome pale.
Aya, soma basi.
Soma hapo, soma hapo.
Soma.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa,
Kumwambia nani sasa?
Anamwambia Isa.
Anamwambia Isa, eh? Na?
pale Mwenyezi Mungu aliposema
Najaribu kuwasha kitu.
Ehe.
Naam.
ewe Isa,
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ewe Isa,
Ewe Isa.
mimi nitakufisha
mimi nitakufisha.
na nitakunyanyua kwangu.
Kidogo hapo. Sasa mimi mzee, maana hiyo andiko ninaielewa, halina kachumbari linaongezwa.
Kufisha.
Mungu alisema wewe Isa nitakufisha, alafu nitakunyanyua kwangu.
Takufisha. Nitakunywa kwako.
Swali kwako, Yesu alinyanyuliwa kwa Allah,
Okay? Yuko juu kwa Allah.
na Allah anasema ndiye amunyanyue, anaanzia kufanyaje?
Kumfisha.
Alimfisha?
Sasa kumfisha ni sisi anajua mwenyewe na kufisha.
Ah, nipe Qur'ani.
Amemfisha kwa mujibu, amemfisha.
Kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani,
Amemfisha, yes. Lakini maana ya kufisha anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kinini?
mtume alipokufa, lile neno linalotumika wakati mtume amekufa, anasema mtume amefishwa, mtume amekufa. Kwa hivyo ni Kiswahili jina kufisha. Hebu nipe Qur'ani 2:240.
Ah, twende.
Inatafsiri hilo jina kufisha, si jambo lieleweke ati tuseme
Hebu ngoja kidogo kabla mjaenda mbele, msilete ule mchezo ambao uchezwa kwenye mihadhara huko ya watu kusoma andiko nusu alafu unaongeza yako.
Mimi naambia tusicheze mpira hapa, tufahamishana. Huyu ndio analeta mchezo sasa.
Sawa? Angalia hili andiko ambalo mmesoma 3:55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui.
hilo jina hawatakuua.
Mungu ashasema hawatamuua.
Hilo jina kusema hawatakuua kwa Kiarabu hakuna.
Imani ya Kikristo ni ya kwamba imani ya Kikristo ni ya sisi twasoma Qur'ani
Kama hilo, kama
Shekhe,
ambayo ni ya Sheikh Salim Farsi.
mimi naomba leo nisilimu, leo nitasilimu.
Sawa?
Kidogo walimu wangu, twende polepole.
Angalia, imani ya Kikristo ni ya kwamba
Mzee wangu, uko sawa, ni jambo moja tu. Uko sawa kihivi. Hiyo unayosoma si hii ni tafsiri ya Sheikh Barwani, hiyo ni Sheikh Farsi. Tofauti ni mbili.
sasa nakwambia tumeanza kwa kusoma
Sasa kidogo nakueleza, uko sawa tu.
Na
4 1:50 na 1:57.
Saba. Sijakata, naongelea kuhusu tafsiri.
Mwenyezi Mungu akasema hawakufanya nini?
anasema hivi,
Hawakumuua wala
lakini samani
anasema nimesema hivi kidogo.
hawakumsulubisha. Hapa tena Mwenyezi Mungu anarudia tena anasema hawatakuua hao maadui.
Sasa
Sasa nyinyi hili mwafunika funika kwa nini?
Shekhe, samani.
Kwa sababu wao walikuwa watakuua kwanza.
Naomba nisifunike, naomba tusome hiyo Qur'ani kidogo tu, kidogo tu Paulo.
Haya, baada ya dakika ngapi mwisho?
Mzee, naomba mzee wangu, mimi naomba unisomee hiyo aya, unisomee hiyo kidogo tu mzee.
Baada ya dakika 10 tumalize kabisa, tufunge. Baada ya dakika 10 tu tuangalie muhimu sasa. Hiyo mada ieleweke isieleweke.
Mimi ningefupisha neno moja kwa huyu ndugu yangu kwamba huyu ndugu yangu ametoka Uislamu sababu ya kufa Yesu, na kama nimekunukuu vizuri au nimemnukuu huyu pastor juzi nikimsikia pale kwenye mahubiri, alisema kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanakubali Yesu alikufa.
Bado dakika 10 tuangalie na muhimu.
Sawa? Na wewe unajua kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanakubali Yesu alikufa, si ndio?
Ndio.
Kwa nini usibakie na Waislamu hao?
Oh,
Hawakubali alivuka.
Ambao wanasema
ngoja
Mimi nilikuwa nataka hii andiko limesomwa hapa, sitaki lifichike.
hakufa.
Mimi nataka lisome, hebu lisome hilo andiko. Mimi mzee, kama hilo andiko utalitumia haki, nitasilimu.
Kumbe mlihubiri huko, sio alikuwa hapo. Mahubiri yako ya juzi hapo.
Haya, sawa.
Kama hilo andiko litatumiwa haki, mimi nasilimu, sitoki kwa hii msikiti.
Tunaomba huyu asome.
Unajua ndugu, angalia ngoja.
Hilo andiko litumiwa haki, nasilimu
Unajua kuja kwa
Tunaomba asome.
leo.
challenge bwana. Huyu ndugu yetu.
Sawa.
Hebu tutulie kidogo.
Hatucheze mpira sisi hapa bwana.
Haya, hebu lisome hilo andiko na utumie haki.
Hapa tunajaribu turudishe, angalia ndugu.
Mimi nisilimu leo. Lakini kama halitatumika haki, sasa utaficha hiyo haki.
Angalia ndugu, sisi hatusemi yani Ukristo na Uislamu, tunataka ile njia ya Mwenyezi Mungu ni ipi?
Haya, unaona sasa. Mi unajua tunataka, unajua Qur'ani kuna tafsiri na kuna Qur'ani yenyewe.
Tushikane. Uislamu tujislamisha.
Qurani yenyewe ni Kiarabu.
Walenga nini? Wamelenga nini bwana Mungu? Haya, amelenga kitu gani?
Hakuna Qurani ya Kiswahili.
Haya.
Qurani ni Kiarabu.
Haya haya.
Sasa kuna maneno imesomwa pale kwa Kiswahili, kwa Kiarabu hakuna.
Wajua lile neno ambalo hawataki, sawa, ni ya kwamba wana wa
Mtu tu ameongeza hapo.
Unajua huwa na sapota sasa.
Israeli hawakumuua,
Ile ya mabano
Hawa sapota
sawa.
tuiondoeni.
Ameongeza
watofautisha ukweli.
Kwa Biblia hakuna mabano.
hiyo maneno si ya Mungu.
Hawa sapota hawakuisha.
Haya maneno kwa Kiarabu hakuna. Hiyo maneno mzee ni maneno ya mtu wewe.
Yale ya mabano ni maelezo ya mtu sasa anaelezea kuhusu aya, lakini sio maelezo ya Qurani yenyewe.
Sasa mimi napenda huyu mtu. Napenda huyu maana anasimamia haki.
Oh.
Unaona kitu haya mambo ya Mungu.
Unajua huyu mzee amesema kuna kitu alisoma wakaficha. Nikamwambia hii tafsiri samani, hii tafsiri ni tofauti.
Akasema
Kwa sababu ile unachokisoma mzee wangu si Qur'an, haipo kwenye Qur'an original Arabic.
kwa hiyo hakuna, hatujaficha, hatujaruka.
Ama tunaomba Paulo. Sasa mwalimu Dashi inaonekana wewe mkweli, mzee kidogo la moja.
Sasa naulizaje?
Naomba huyo asome 3:5 Kiarabu. Ikipatikana neno hawatamuua basi mzee yuko sawa. Kama
Hapo sawa.
Iko isome iko kwa Kiarabu.
hakuna sisi tuko sawa. Haya soma.
Isome hapo.
Kiarabu
3:55. Ukipata neno hawatakuwa soma.
inasema hivi, hii ni tafsiri ya Farsi
Isome.
Soma
Isome.
katika Kiarabu.
Kiarabu. Naam.
Isome Kiarabu.
Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama thumma ilayya marji'ukum fahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun.
Sasa nenda nne
Sasa kidogo mzee kabla hajaenda nne, swali lilikuwa leo mzee wangu. Walisema neno hawatakuwa tujalisoma. Mimi naomba mtusaidie Waislamu. Neno hawatakuwa kama navuliza Dashi liko ndani ya hiyo aya.
liko kwa Qurani, liko kwa Qurani.
Iko hapo.
Kwa hiyo aya iliyosomwa hiyo aya.
Kwa tafsiri.
Sio hiyo, hiyo hamna.
Basi.
Ni hivyo tu.
Lakini ile 457 liko.
Hiyo ni hivyo.
Sasa twende hapo. Mimi
Twende hapo sasa.
Twende 457.
sijakataa. Ndio nikasema hivi kidogo tu. Mimi nilikuwa nimeongea na mzee. Mzee ndio nilikuwa nauliza swali. Ndio mzee akaingilia pale. Akasema tunaruka kitu. Hatukuruka, maana hatukuwa na hii tafsiri yako nayo. Tumesoma tafsiri ya Baruani. Hiyo tafsiri ya Baruani haina hiyo maneno. Sasa tulikuwa tunaongea na mzee namuuliza hivi, kama hili jina linatumika kufisha wala fyuka, nitakufisha na nitakunyanyua. Sasa huku kufisha maana yake nini? Sasa ndio mzee akaniambia hilo ni jambo ambalo ni la Mungu.
Na anajua mwenye kufisha anafisha kampuni gani?
Sasa nikasema nao wanachuoni ama wasomi wa Kiislamu wameweka hiyo jina kufisha maana yake ni kuwao. Na hapa niko na hadithi moja hii Arula Lumajani. Ni hadithi mbili zimewekwa pamoja, Buhari na Muslim. Anasema mtume alipofishwa, hawasemi mtume alipokufa, wanatumia hiyo jina kufisha. Kwa hivyo kufisha ni kufa, ni Kiswahili tu. Kwa hivyo kwa mujibu wa 3:55 Mungu alimuua Yesu na akamnyanyua. Ndio naona Ibn Kathir katika hiyo 3:55 anasema Mungu alimuua Yesu. Mungu alimuua Yesu siku tatu na Mungu akamfufua Yesu na Mungu akamnyanyua kwake. Kwa hivyo ile 457 ni kweli watu hawakumuua Yesu, lakini Allah mwenyewe ndiye alimuua Yesu.
Sasa kukujibu
Na
Naam.
hata hii Bible kuna wanafunzi wengine waliozungumza mazungumzo kinyume na Bwana Yesu, kuna wengine ambao kwamba yani inakuja kama hivyo. Sasa sisi tufuate imani ya Mungu.
Sawa.
Wajua imani ya Mungu ni kusarenda kwa Mungu kupitia hivi vitabu.
Sawa. Mimi naomba nitoe andiko moja.
Kwa sababu wajua sisi tukileta mjadala huyu hivi huyu hivi huyu hivi, kitu muhimu ni sote vipi tutafaulu, tutapata ufalme wa Mungu kwa sampuli gani?
Huenda sawa. Sasa ili tuelewe, labda kuna mtu atakuwa na
Mungu hana Ukristo wala hana Uislamu, sio?
sawa.
Ana only one way. Sasa hii ndio tunatafuta leo. Mada ya leo ndugu yetu ametoka, sisi tumeona hii ndio njia muhimu, tumekuja kufahamishana njia. Hii ndio mada. Dakika hii tufunga mkutano. Maana sasa muda umeisha.
Sasa mimi swali langu hajanijibu kwamba kwa nini hakubakia na Waislamu wale wanaoamini kwamba Yesu alikufa ukabakia kwenye
Sasa
oh,
Uislamu?
anasapota wengine huku.
unaniuliza vizuri. Ndugu yangu ananiuliza kwa nini sikubaki na wale Waislamu ambao wanaamini ya kwamba Yesu alikufa. Jambo ni moja na nitakujibu katika Biblia, Wakorinto wa kwanza 15:3.
Wakorinto wa kwanza 15:3.
15:3. Ndiyo.
Muda ndio umeisha na aya moja ya Qur'an ningesomewa, lakini iwe hivyo tu. Chamende hiyo
Sasa mimi bado mimi pia nina mchango
Dakika 4 tu.
ningeongeza dakika
kwa hilo jambo la kusuluhishwa hilo. Nafikiri tena tutahitaji
Tumalizeni hiyo kusulubu basi tufunge kabisa.
15:3 inasema,
Hiyo ndio ile mada hiyo.
Hiyo mada tusiuke kwengine.
naomba nisome andiko. Inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
kama inenavyo maandiko.
Tulia. Mimi hapo, wale Waislamu wanaoamini ya kwamba Yesu alikufa hawajaamini ya kuwa alifufuka. Lakini kwa nini nilitoka katika Uislamu?
Baada ya kujua kifo hakina maana yoyote, lakini kinachotupea uzima sisi wa Kristo ni ufufuo wa Yesu. Na ndio hapo kuna tofauti. Kaburi zote duniani zina watu ndani isipokuwa kaburi ya Yesu. Na laiti Yesu angelikuwa hapo kaburini, mimi singemfuata,
Kama wale Waislamu wangeamini Yesu kufa na kufufuka, ungebaki Muislamu tu.
ningebaki huko.
Hata saa hii wakubali.
Hata nyinyi saizi
Mimi kubalini saa hii Yesu
Kaburi la Farao liko, kaburi la
mkikubali, hata
alikufa na akafufuka, waone kama itatoka hapa.
Farao, kaburi la Farao.
saizi nyinyi mkubali Yesu amekufa na kufufuka, nyinyi
Sasa sisi tunataka kesho,
Mkikubali saa hii tunabaki hapa hapa.
mtabaki hapa.
Nasema hivi, kaburi la Farao limekubali si liko Farao, unamjua Farao?
Mungu akipenda, tunataka tumthibitishie huyu kwamba Yesu hakufa, alikuwa ni mpango tu alitengeneza.
Hakufa na kufufuka.
Angalia mimi kidogo, kaburi la Farao liko mpaka dakika hii.
Yesu hakufa wala hakufufuka.
Liko. Hiyo ni kazi ya Mungu jamani, hiyo tusiingilie.
Tuweke hiyo ndio mada ya kesho kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu msalabani,
Kaburi la Firauni, Farao liko, silikataa kaburi.
kwa sababu Ukristo mzima uko kwenye kufa na
Uko wapi dakika hii? Farao.
Mzee wangu, mimi sijakataa kaburi ya Firauni iko,
kufufuka kwa Yesu.
Wajua hiyo ni kazi ya Mungu, nyinyi tuingilie kazi ya Mungu.
lakini kaburi ya Yesu iko, lakini hamna kitu ndani.
Eh? Ndio nasema hiyo ni kazi ya Mungu.
Alikufa na kufufuka.
Ndio nasema kama Farao kaburi ikataa kabisa, yuko huko
Lau kama utajua hilo kaburi la Yesu nani aliyelifungua? Mzee wetu ametoa maandiko hapa kuonyesha kwamba kuna utata juu ya nani aliondoa hilo jiwe la kaburi, nani aliliondoa.
nani?
Kuna tofauti kuonyesha kwamba hiyo si story ya kweli, si hadithi ya kweli, ni hadithi ilitengenezwa. Kesho tutakuja tuionyeshe hapa kwamba hiyo hadithi ya kufa na kufufuka Yesu ni kitu kilitengenezwa.
Binadamu.
Mimi naomba kesho kama tutakuweko tuje, maana kuna mzee ngoja kidogo na namalizia, sitoi mada.
Sasa dakika hii. Okay.
Mzee wangu katika aya zake nimezifuatilia, alipokuwa anazungumza kuhusu, alitoa aya 9 za Biblia. Akianza na Yeremia na 8 ambayo hatujajibu, tujapata muda. Biblia sijui watu walifanya kwa uongo kalamu, hatujapata muda. Kwa hiyo hizi aya 9 za Biblia pia naomba tupate muda kuzichambua na kuzishughulikia, maana nimeziandika zote. Sawa? Tunaomba kesho kwa sababu amezitoa, sisi nazo zinafaa pia tuzijibu.
Haya.
Sawa?
Nafikiri kwa kuzungumza mwisho ni kuwa sisi hata tukafanya nini, maadamu hatuta, kuna zile aya ambazo kwamba sisi tunataka tufafanue tujue kila kitu. Nani ambaye kwamba anajua mbingu saba inaumbwa na nini? Hii mbingu saba inaumbwa na kitu gani? Nani anajua? Sisi wanadamu tumetokana na nini? Tunajua.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Sasa sisi tukileo tukifuata hivi, sisi tumwaminini Mungu. Tufuateni system moja ya sote wanadamu kwa Bwana Yesu kupitia kwa unajua kitu sinagogi kutupwa kwa ndugu zetu wa Kristo ndio sasa ilikuwa vibaya kabisa hiyo.
Sasa
Nini hiyo?
Wengine sinagogi. Desturi ya Bwana Yesu ilikuwa na kuhubiri masinagogi, anafanyia masinagogi.
Ilikuwa nini?
Dakika hii
Ilikuwa ni ya Wayahudi hiyo.
una Wayahudi na Wakristo tofauti dakika hii sasa.
Ni tofauti.
Unaona? Wayahudi na Wakristo wako separate. Unaona?
duniani mzee, hiyo somo tuweke, kuna Wahindu, kuna Wayahudi, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Nairobi kuna sinagogi la Wahindi.
Mama yake Yesu alikuwa ni nani? Mkristo ni Myahudi, Myahudi nani?
Ngoja kidogo. Myahudi. Hao wote ni Wayahudi.
Sasa ngoja. Sio Kristo imetokana na Wayahudi.
Nini hiyo?
Sio ya Kristo imetokana na Wayahudi.
Kabisa kabisa.
Sasa basi kwa nini mnagawanyika sasa? Huyu anasema kanisa ilo sinagogi la Wayahudi.
Ndio hii sababu.
Kwa sababu ndio sasa
Ngoja kidogo nikujibu. Katika Qur'ani 61:14 Wayahudi kuna taifa liligawanyika likamfuata Bwana Isa, kuna wengine walikataa.
haya matatizo kugawanyika, shetani hataki kugawanyike.
Sasa ngoja kidogo.
Leo tumekuja hapa tusigawanyike, tuungane.
Hao wali sijakataa. Tunaungana.
Malengo ya hapa kanda tuungane. Si
Sasa
Sijakataa.
Ukristo wala si Uislamu, tushikeni pale kweli bwana.
bila kurefusha wakati, kwa sababu wakati umefika, nafikiri kesho hii mada haijaisha,
Endelea tumekaa. Endelea tumekaa. Ishafika kuna nini?
Haijaisha.
tutaiendelea nayo, na mimi nimevutiwa na hiki kikao, na mimi nitataka kujua zaidi mwanzo katika huku kufa kwa Yesu, kwa sababu tumelemea sana katika kufa kwa Yesu.
Mr.
Naam.
Mimi nataka nifahamishwe ya kwamba je, huku kufa kwa Yesu ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu ama ni mipango ya Mayahudi?
Jawabu ile kesho hiyo.
Kwa hiyo na
Na kuna faida gani?
Kuna faida gani?
je, akifa kuna faida gani inapatikana ndani yake?
Ni nguvu ya wale ama nguvu ya Mungu?
Wewe umeongozwa na Roho, Mungu akubariki sana. Hata nafaa unisalamie tukimalizana.
Wewe anasikiliza kwa makini. Unajua anakaa pale ametulia lakini anasikiliza kabisa.
Anasikiliza sana.
Sasa sisi ndio tunababaika hapa, tunababaishana. Mimi ni hiyo tatu, mimi na mimi wenyewe watatu. Tunababaisha hapa. Huyu tunamtoa tani sasa. Tunamtoa tani huyu sasa.
Sasa kesho yule atatulia kwanza.
Kesho hata mimi sizungumzi.
Sasa kesho mzee, ni vile Hamza leo hayuko. Mimi naomba hivi kidogo.
Na wewe uwe na imani ya kutafuta ukweli. Ikiwa hutafuti ukweli, ndugu yangu, chunga sana.
Sijui ndio Taufiki.
Kesho
Utafuta dini ya Mungu ya ukweli. Sikwamini Uislamu.
yule kesho atatusikiliza sasa.
Angalia kitu kimoja ndugu yetu, usiwe mkali hapa.
Wajua ndugu yetu huyu
Tunataka tufanye mjadala wa amani na mjadala
Na upendo.
anapeleka kama ona alipozungumza mimi sizungumzi kitu.
ambao hauna. Wajua Mwenyezi Mungu ametukataza tusifanye mjadala na watu wa kitabu isipokuwa mjadala ambao ni wa maneno mazuri.
Daktari akienda mgonjwa humtibu mgonjwa.
Na upendo kwanza tuweke upendo.
Ikiwa ni mjadala wa fujo na vita,
Hakuna
Wajua kitu gani
itakuwa haina faida
faida.
amezungumza huyu ndugu? Amezungumza, mimi sizungumza kitu.
wala haitopatikana ukweli.
Sasa ndio mgonjwa atakatibu wewe, anasema
Tena kurudi kwake.
Wajua Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha watu katika dini.
Hakuna.
Ni hivyo hiyo aya tu.
Huyu ana uamuzi wake na atahukumiwa yeye na Mwenyezi Mungu.
Poleni kwa mazungumzo yangu.
Atahukumiwa yeye tu kama atarudi na amepotea tena.
Pole kwa mazungumzo yangu. Lakini afadhali Tafuteni ukweli wa Mungu.
Bana wewe mzee wangu.
Mimi sina ubaya na wewe.
Sawa sawa sawa.
Kabisa.
Karibu kwa Ukristo.
Kwanza kabisa hili ni jambo zuri kabisa. Mimi jinsi
Njia ambayo kwamba Mungu atatukubali.
na kujadiliana
Ile kujisalimisha kwa Mungu ndio dini ya kweli.
Sawa.
Kujisalimisha kwa Mungu ndio kujisalimisha kwa Mungu ndio dini ya kweli. Usarenda maisha yako yote kumridhisha Mungu. Hii ndio dini ya kweli.
Sawa sawa.
Karibu kwa Ukristo.
Sasa rudi kwa Uislamu.
Karibu kwa Ukristo.
Ulizaliwa kwa Uislamu,
Naona ya kwamba utakuwa Mkristo mzuri.
Naona kama hii muda kama ni mchache. Unaonaje tukiongeza muda?
Tungeongeza muda.
Maana huu muda mchache.
Unaonaje tukaanza?
Mimi nilikuwa nataka hivi, maana unajua tukishaanza huyu mzee kumkata ni vigumu akizungumza. Nilikuwa nataka hivi.
Mzee hatakuwa kesho. Hatakuwa.
Ili kuwe na kikao kizuri, wakati mzee anatoa dakika zake, tumwache atoe amalize.
Aongee kabisa.
Hiyo maana atakuwa amepanga somo lake. Akishamaliza ndio upande mwingine utoe, alafu kuje maswali baadaye. Tusikoroge koroge.
Ndivyo ilikuwa tuende leo.
Sawa, tufanye unaonaje tukiongeza muda?
Tunaweza vizuri, lakini ndio hivyo, unajua shetani anakuja. Anaingia kwangu, akaingia
Na tutaongeza kwa sababu jinsi maneno yanavyokuwa
Madaktari wamekuwa wengi kumtibu ndugu yule, madaktari wengi, hebu niambie.
Huyo atawafahamisha. Huyu atawafahamisha kwamba kesho tuanze.
Madaktari ni Allah, Yule yule ni mgonjwa, mimi nayo
Okay. Nakwambia.
Sababu ikifika ile saa 10,
Tuanzie saa 9.
ikifika ile saa 10 tunaweza swali.
Ikifika saa 10 muzari, Sawa.
Tunarudi tena.
Sawa, shukrani, shukrani.